Ijumaa tarehe 27 mwezi huu wa 9.
Nasema ninakuja pale kwa hall Kangemi, watu wa Kawangware, watu wa Kangemi, watu wa eneo hiyo, tuna kesha ya kimataifa.
Basi mtazamaji wangu pale ama unatazama pale kwa runinga ya Tinker TV, kwa majina yangu niite Priscilla Mwende. Nimeingia tena hapa jamani, nikikualika katika mkesha mkubwa ambao utakuwa pale upande wa KANGEMI Social Hall. Nabii wa Mungu anakualika mahali pale kwa sababu itakuwa ni ibada kubwa sana. Itakuwa pale upande wa KANGEMI Social Hall.
Yes, langu jina ni Adeliza Kiafu, bila kusahau watu wa Kangemi, watu wa Kibera, watu wa Jamhuri, watu wangu wote wa Westlands. Bila kusahau wewe mtazamaji wa runinga Tinker TV pale nyumbani. Naongea kuhusu watu wa Mombasa, watu wa Kitui, watu wa Kakamega, wote ambao mnatazama runinga ya Tinker TV, sote tutakuwa tunaelekea pale KANGEMI Social Hall kuanzia saa 2 usiku mpaka asubuhi.
Ni mkesha ambao utakuwa mkesha mkubwa sana kwa sababu nabii wa Mungu atakuwa mahali pale, atakuwa anaponya wagonjwa, atakuwa anatoa uchawi. Kama uko pale unajua kuna uchawi ambao inakusumbua ndani ya boma yenu, atakuwa anatoa uchawi. Kumbuka ni kiboko ya wachawi Nabii Steven Juma.
Yes, kama umesikia hapo hivyo, nimekwambia itakuwa inaanza saa 2, na tunaanza saa 2 pale hivyo. Itafika saa 2, nabii atakuwa ameanza na huduma pale hivyo.
Na usisahau tena tukimaliza mkesha ama baada ya mkesha, yaani baada ya kutoka Friday tarehe 27, tukiingia tena pale siku ambayo ni ya Saturday, siku ambayo ni ya Saturday ambayo ni 28, nabii wa Mungu atakuwa na ibada kubwa sana ambayo ni siku ambayo ni ya Saturday tarehe 28. Itakuwa ni ibada ya kuvunja madhabahu ya uchawi, itakuwa ni ibada ya kuvunja madhabahu ya ukoo, itakuwa ni ibada ya kuombea wagonjwa, na itakuwa ni ibada kubwa sana. Kama umesumbuliwa na matatizo, umehangaika, hujapata suluhisho, kutana na mtumishi wa Mungu siku ambayo ni ya Friday mkesha na Saturday, atakusaidia.
Alafu bila kusahau siku hiyo ya Saturday itakuwa ni ibada ya uponyaji, ibada ya ukombozi, ibada ya kinabii. Kama uko pale nyumbani kuna mtu ambaye ni kiwete, kuna mtu ambaye ni kilema, kuna mtu ambaye ni kiziwi, ungana na nabii Prophet Steven Juma wa Maji Mazuri International Gospel Church. Atakuwa anakuja pale kuhakikisha anatekeleza majukumu yako. Alafu bila kusahau watu wangu, nimesema kesha ni tarehe 27, tarehe 27, usikose. Shalom, shalom, shalom.